Kwa majina naitwa Athman Nasoro, ni mpima ardhi, mtaalamu wa masuala ya ardhi. Ninaposema mtaalamu wa masuala ya ardhi, mjue kututofautisha na madalali. Sisi ni wataalamu wa masuala haya ya ardhi. Tumesomea hivi vitu yani, ndio maana tunavimba na kuwaelewesha vitu kwa kunyooka zaidi. Leo napenda nichukue fursa hii kuipongeza BSS. BSS Bongo Star Search ambayo inasimamiwa na Madam Rita. Madam Rita mama, naomba nikupe hongera sana. Na hii hongera inakuja baada ya kupangilia mipango yenu kwamba kuna zawadi moja itatoka na nyingine itakuwa zawadi ya kiwanja. Zawadi ya kiwanja ni kitu kikubwa sana, kikubwa mno, kikubwa mno. Yaani unavompa mtu zawadi ya kiwanja it means that umeinvest, umemwekezea kitu kikubwa mno. Na kiwanja nimekiona ukubwa wake, nimesema kwamba ni square mita 500. Square mita 500 ni kiwanja kikubwa mno kwa mtu kwenye kujitafuta na kujipata pia. Yaani square mita 500 mtu anaweza kujenga nyumba mbili, ukapata fence na parking. Kwa hiyo square mita 500 ni kiwanja kikubwa kikubwa kikubwa. Pia nichukue fursa hii kuwaelezea wadau square meters kwamba mtu anaweza kasikia square meters na asijue square meters imekaje kaaje. Huku mtaani watu hawajui nini maana ya square meters. Kwa hiyo naomba nielezee square meters ni nini. Tunaposema square meters ni ujazo. Yaani ujazo kwamba kiwanja cha square mita 500 kipoje kipoje. Mimi naweza kuambia bwana nakupa kiwanja cha square mita 500 kipoje kipoje, hauwezi kujua. Kwa hiyo mpaka ueleweshe kitaalamu. Njoo mzee huku niwaonyeshe square mita 500 zinakuwaje kuwaje. Tunaposema square mita 500 ni ujazo kama nilivyokuambia, na huu ujazo unapatikana urefu mara upana, sorry. Urefu mara upana. Urefu mara upana ndio unapata square meters. Ukichukua mfano urefu wa mita 1 kwa mita 1, ina maana ni 1 mara 1, hiyo ni square mita 1. Au ukichukua urefu labda urefu kuna 5, upana kuna 10. Ukichukua 5 mara 10 ni 50. Kwa hiyo ni ujazo wa square meters 50. Ni base kwenye kiwanja cha madam hicho kikubwa alichokitoa ili watu muelewe zaidi kwamba mtu kapewa square mita 500, square mita 500 ni aje? Square mita 500, kwa hiyo unachukua ule urefu wa kwenye ramani mara upana ndio unapata square mita ya hicho kiwanja. Kwa hiyo ni kikubwa. Mfano tena mwingine nitoe kwamba kiwanja kina square mita 600. Square mita 600 kwamba ni urefu 20, upana 30. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinasababisha utambue kwamba urefu wa mita 20 na upana wa mita 30, ukichukua 30 mara 20 unapata 600. Huo ndio ujazo wa square mita. Kwa hiyo hizo ndio square mita ngapi? 600. Na kwa mahesabu mengine tena ya haraka haraka, kuna mtu anaweza asielewe kwamba ninaposema mita, mita ni nini? Mita ni vipimo vya kitaalamu hivi ambavyo vinajulikana. Kuna mita, kuna futi, kuna vingi vingi tu, lakini sisi wapimaji mara nyingi tunatumia mita. Nikikwambia mita 5, bwana kiwanja kina urefu labda wa mita 5 au mita 10, mita 20, mita 30, ipoje ipoje? Napenda leo nikufumbue macho kwa njia nyepesi, kwa njia nyepesi. Na kabla sijaendelea mbali, naomba nikukumbushe hapa ni Ardhi Mtaji Investment Limited, na mimi hapa ni Athmani Nasoro, mpima ardhi. Kwa hiyo nipo naendelea kukuelewesha na kukufumbua macho kwenye hivi vitu. Kwa hiyo nikisema mita 5 kwa kienyeji ni hatua kama 5 hizi. Kumbuka hizi ni za kienyeji. Kwa hiyo unaweza ukachukua ile futi au kipimo chochote ukapima ikapishana kidogo, ikazidi au ikapungua kidogo, lakini ukipiga hatua kama ya hivi, hii ni mita 1. Kwa hiyo nikisema mita 15 ina maana ni hatua zilizoshiba kidogo 15. Mfano napiga kiwanja cha mita 15 ukione. Mita 15 kwa 30. Mita 15. Ngoja nitumie njia nyepesi, nitumie kiwanja cha mita 20 kwa mita 30. Kiwanja cha mita 20 kwa mita 30 ambao unapata square mita 600. Leo nataka nikuoneshe physically nikiwa site. Kwa hiyo itabidi nipige hatua kwa sababu hapa sina tepu, ila natumia njia ya kienyeji. Itabidi nipige hatua 20 kwa hatua 30. Kwa hiyo nikichukua 20 mara 30 napata square mita 600. Na hizo hatua zipoje zipoje? Hii hapa. Hii ni mita 1, 2, wasimama tu hapo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kwa hiyo hizi ni hatua 20. Unaona hii distance hii ni hatua 20. Kwa hiyo hii ni mita 20 kwa kienyeji tunasema. Kwa hiyo ukivuta tape hapa unatakiwa upate zile mita 20. Sijui tunaelewana, tuko pamoja na naomba mnielewe vizuri hii leo, uelewe vizuri. Mtu akisema mita 20, mita 30, mita ngapi ujue. Kwa hiyo hii ni mita 20, nimepiga hatua 20 zilizoshiba. Kwa hiyo kama kiwanja kina urefu wa mita 20 kwa mita 30, itabidi tena huku nipige hatua 30 zilizoshiba, sio zile za kujifinya finya. Kwa hiyo nitaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa hiyo huu ndo upana wa mita 30, hatua 30. Kwa hiyo ukichukua 20 mara 30 unapata 600. Na huu ndio ujazo wa kiwanja ambao tunaita square meter. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia square meter 600, 500, jua kwamba inapatikana kwa njia hii hapa. Na wewe tena kwa Madam Rita, Madam Rita hongera sana mama. Hongera sana sana sana. Nimefurahi sana hii zawadi ya viwanja. Nimefurahi sana. Yaani na uzuri wa kiwanja. Sehemu yoyote ile pale kitakapokuwepo kiwanja, hiyo ni sehemu yenye thamani sana. Cha muhimu tu hicho kiwanja kiwe kimepimwa, kiwe kina hati miliki. Na nadhani najua pia kiwanja kiwe kina hati miliki faida yake. Faida yake namba moja, unaweza kutumia kwenye mkopo. Una biashara yako na nini, unachukua ile hati miliki yako, unaenda kwenye vyombo ambavyo vinaweza kukopesha, vinakupa pesa, unapata mkopo. Faida nyingine kwenye kujidhamini. Hati miliki inaweza kutumia kwenye kujidhamini. Umepita pita hapa na hapa na pale, umekwaruana na mtu, mara papo amekushika amekupeleka mahakamani au polisi. Ile hati miliki inaweza kukusaidia wewe kama kujidhamini, kwa sababu kiwanja ni mali ambayo isiyohamishika. Kwa hiyo utaichukua ile hati miliki yako unaipeleka pale polisi, wanakuachia, kuliko kuanza kumtafuta mtoto wa nani, sijui mjomba, jirani na nani na nani. Kuna wengine wanaweza wakakataa kukudhamini. Kwa hiyo mali yako wewe inaweza kukusaidia katika swala zima la kujidhamini. Hati miliki ina faida nyingi sana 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 kabisa. Faida nyingine tutakuja katika protection, yani ulinzi wa hiyo mali yako. Kiwanja kikiwa kimepimwa na una hati miliki, unakuwa umemiliki legal kisheria kabisa. Hamna mtu ambaye mwenye uwezo wa kuingilia hapo zaidi ya Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo yeye ndo ana uwezo wa kufuatilia hiyo hati kama imekaa vibaya na kuifuta au kuirejesha. Hamna mtu mwingine mwenye uwezo wa kufuta hati. Kwa hiyo tusidanganyike huku mtaani kwamba sijui afisa ardhi, sijui mpima ardhi, sijui na cartographer au town planner anaweza kufuta hati miliki. Hamna mtu mwenye uwezo wa kufuta hati miliki zaidi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuelewane hicho kitu, na ndio maana sisi tuko wazi kwa ajili ya kutoa elimu kwenye haya mambo. Athumani Nassoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja. Umeona maeneo kama haya pia tunayakopesha sisi sehemu zetu. Tuna viwanja tunapima, tunakopesha, utalipa kidogo kidogo ndani ya miezi 12, unaweza ukalipa keshi au kwa installment. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe. Sisi tumenyooka kama lula, hatutaki mbambamba yani. Black black, white white, moto moto, baridi baridi. Hakuna vuguvugu, hakuna rangi mchanganyiko mchanganyiko. Unapoficha ficha mambo ndipo unapoleta shida. Kwa hiyo sisi hata ukija kuomba ushauri wowote tutakwambia ukweli, hata kama sehemu ina shida tutakwambia bwana, hapa hauwezi kujenga. Kwa nini hauwezi kujenga? Kwa sababu ni bondeni, kwa sababu ni eneo la shule, kwa sababu ni eneo la wazi. Kwa hiyo tuko tumenyooka kama hivyo. Usichoke kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukija Instagram pale utapata ardhi_mtaji. Gusa hapa utapata, utauliza swali lolote hivi tutakujibu. Ukitaka tena kwenye masuala ya YouTube kule pia tupo, utaandika ardhi_mtaji TV. Ukigusa YouTube pale utatupata. Ukija TikTok pia ardhi_mtaji utatupata pale. Kwa hiyo tuna jina moja ambao common ili tusichanganye ndugu zetu, ardhi_mtaji, yani ardhi kadeshi ka chini kale mtaji. Kwa hiyo kwenye social media zote tunapatikana kwa njia hiyo. Thank you. Athumani Nassoro, mtaalamu wa kupima na kuuza viwanja.